إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake na jamaa zake, naihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu katika sala la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamefaulu wale ambao wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tulivyosoma aya hizi tatu ambazo zimekuwa kama utangulizi katika khutba hii, usia kwa waumini, usia kwa watu wote kwa ujumla, kumcha Allah na kuwa wa kweli. Ndugu zangu katika imani, khutba yetu ya leo inaanzia katika mji wa Madina, Madina al-Munawwara, wakati wa utawala wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, khalifa wa pili katika makhalifa wanne waongofu wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Umar radiyallahu anhu akiwa kiongozi, alikuwa anabeba jukumu la uongozi, anahisi na kujua nini maana ya uongozi. Akiwa katika usiku anafanya ukaguzi na kuangalia kinachoendelea kwa raia wake wale anaowaongoza. Kasimama katika moja ya nyumba za watu maskini wanyonge, akasikia kinachozungumzwa ndani. Mama maskini mnyonge anamwambia binti ambaye ni mdogo, anamwambia kumi wambuqi labana bilma, qumi wambuqi labana bilma, amka sasa, sasa ni wakati ule wa kuandaa biashara yetu, nenda kachanganye maziwa na maji, nenda kayachanganye maziwa na maji ili yawe mengi, tupate faida kubwa.
Haya maneno anayasikia Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anha. Yule binti akamwambia mama yake, ya umma, alam tasma'i nidaa munadi Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa huwa yaqul la tamduqu al-labana bilma. Mama, hujasikia tangazo la kiongozi wa Uislamu Amiri al-Mu'minin Umar ibn Khattab akikataza jambo hili la kuchanganya maziwa na maji? Ilikuwa ni kawaida ya watu wakati huo kufanya hadaa hii, ghishi hii ya kuchanganya maziwa na maji ili maziwa yaonekane kuwa ni mengi, ili maziwa yawe ni mengi wapate faida kubwa. Namwambia mama, hujasikia tangazo hilo kutoka kwa kiongozi wa Uislamu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu? Akamwambia yule mama, wa aina Umar, wa aina Umar indana huna, Umar yuko wapi hapa? Umar hayuko hapa, wala yule aliyetoa tangazo hilo hayupo hapa. Faqalat aljariyatu idha kana Umar laysa ma'ana farab Umar ma'ana. Idha kana Umar laysa indana farab Umar indana, ikiwa Umar hatunaye hapa, lakini Mola wa Umar ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala yupo na sisi hapa. Naam, ndugu zangu katika imani, hadha huwa unwanu khutbatuna, hii ndiyo anwani ya khutba yetu, muraqabatullahi azza wa jalla fi sirri wal alania, kuhisi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anatuona, Allah subhanahu wa ta'ala anatuchunga, Allah subhanahu wa ta'ala yupo katika kutuangalia sisi wakati wote. Hivyo tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hisia hizi za hofu ya Allah subhanahu wa ta'ala zinapasa ziwe katika mioyo yetu. Tumwogope Allah kwa uwazi na tumwogope Allah tukiwa siri. Tumwogope Allah mbele za watu na tumwogope Allah tukiwa peke yetu. Hiyo itatusukuma kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Jaria huyu binti anatufundisha katika maneno haya, idha kana Umaru la yarana fa rabbu Umara yarana, ikiwa Umar hatuoni sisi, basi Mola wa Umar ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala anatuona. Ndugu zangu katika imani, katika usiku wa kiza, mabwana wawili wakubwa ambao wakati huo walikuwa ni makafiri walikwenda katika Al-Kaaba baada ya kuwa wameshindwa vibaya katika vita vya Badr. Safwan bin Umayya wa Umair bin Wahab wakawa wanajadili, wanafikiri nini wafanye baada ya kushindwa vibaya na baada ya wenzao kuuawa wengi, wao wakawa wanafikiri nini la kufanya. Umair akamwambia Safwan kwamba wallahi hakuna faida ya kuishi baada ya jambo hili kutokea, udhalili wa hali ya juu tumeupata. Akamwambia, kama nisingelikuwa kwamba nina watoto wengi na nina madeni nadaiwa, basi la rakibtu ila almadina ila Muhammadin liaqtula, wallahi mimi ningeenda Madina kwa Muhammad ili nimuue. Hii ni dhamira ya Umair bin Wahab, anaizungumza yeye na Safwan bin Umayya, wakati huo walikuwa sio Waislamu, kwamba hakuna faida ya kuishi baada ya kuwa tumeshindwa katika vita vya Badri.
Hakuna faida. Laiti kama ningelikuwa na uwezo, basi mimi ningeenda Madina kummaliza Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Safwan ikiwa damu ya ukafiri inamchemka katika mwili wake, akaona hii ndio fursa sasa. Akamwambia, kama tatizo ni hilo, deni lako nalibeba mimi, dainuka alayya wa iyaluka iyali, deni lako mimi nitalibeba na watoto wangu watoto wako watakuwa ni watoto wangu, hawatapata tabu. Umair anamwambia Safwan kwamba sasa hilo libaki ni siri kati yangu mimi na wewe. Tupo hapa kwenye Alkaaba usiku, hakuna yeyote anayetuona wala kutusikia mazungumzo haya. Sasa ibaki siri kati yangu mimi na wewe. Safwan anasema fa'altu, sawa, nimekubaliana na hilo. Umair anafunga msafara, anakwenda mpaka Madina Munawwara kwa lengo la kumuoa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akiwa amejiandaa kwa silaha kali. Upanga wake kaunywesha sumu ya kutosha kiasi ya kwamba akimgusa tu Mtume sallallahu alaihi wasallam iweze kumwathiri ili afe. Wakati anafika akakutana na mwamba Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, kamshika na kumkunja, kamwambia wewe ukuja isipokuwa kwa shari. Kenda naye kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa dhaifu, mnyonge, hana uwezo wowote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umar, achana naye, mwache, mwache kwanza. Alivyomwachia Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ma alladhi jaa bika ya Umair, kipi kilichokuleta ewe Umair? Umair akasema, hapana, mimi nimekuja kwa kheri, lengo langu mimi ni yule mateka ambaye ni ndugu yangu, mwachie huru ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, lala, sio hilo. Kwa nini ulibeba silaha? Wewe haukuja isipokuwa kwa shari. Akamwambia, la ya Rasulullah, sikuja isipokuwa kwa jambo hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Umair, ewe Umair, hivi wewe na Safwan hamjakaa siku fulani kwenye Al-Kaaba mkazungumza maneno kadha wa kadha, na kwamba wewe hapa umekuja kunioa? Hapo Umair ibn Wahab akapiga kelele kwa sauti kubwa, ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah, nashuhudia kwamba wewe ni, nashuhudia kwamba la ilaha illa Allah, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annaka rasulullah, na kwamba wewe ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, pale tulipokaa mimi na Safwan hapakuwa na mtu mwingine. Wallahi, naamini kwamba haya maneno hajakueleza isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyekueleza haya, na kwamba wewe una mawasiliano na Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Naam, ndugu zangu katika imani, alam tara anna Allah ya'lamu ma fi samawati wa ma fi al-ard. Allah anasema hivi, hauoni, haujui, haufahamu ya kwamba yeye Allah anayajua yote yaliyo mbinguni na yote yaliyo kwenye ardhi. Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum, hapatakuwapo na siri ya mazungumzo ya watu watatu isipokuwa Allah atakuwa wanne wao. Wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala hawatakuwa watu watano isipokuwa Allah atakuwa ni wasita wao. Wala adna min dhalik, Wala hawatakuwa watu wachache chini ya hao, wala akthara, wala wengi zaidi ya hawa, illa huwa ma'ahum, sio kwa Allah yuko pamoja nao. Naam, Allah yuko pamoja nasi popote pale tunapokuwa. Upamoja huo wa Allah subhanahu wa ta'ala, kama wanavyozungumza wanazuoni, maiyatul ilmi wal ihata, kwamba Allah anatujua, Allah subhanahu wa ta'ala anatuona, Allah subhanahu wa ta'ala anaelewa kila kitu tunachokifanya popote pale. Lakini aina Allah? Fi samaa, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala yuko mbinguni. Inna Allah ala al-arshi istawa. Lakini elimu yake na ujuzi wake na ufahamu wake anaelewa pale tulipo popote pale katika hii ardhi au viumbe ambao wapo katika mbingu, anawajua Allah subhanahu wa ta'ala. Lidhalika, ndugu yangu katika imani, yapasa umwogope Allah subhanahu wa ta'ala, alimul ghaibi washahada, inna Allah la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa. Allah anayejua yaliyojificha na yanaonekana. Allah hakufichiki kwake chochote kile kilicho mbinguni wala ardhini. Leo hii ndugu zangu katika imani, aina Umar? Aina Umar? Umar kama angekuwepo wakati huu, kama angelikuwepo Umar wakati huu akachunguza katika miamala yetu, katika mambo yetu mbalimbali tunayofanya, angeyakuta makubwa katika biashara zetu, katika kuuza kwetu, katika kununua kwetu, angeyakuta makubwa. Kuna hadaa kubwa, kuna khiana kubwa inafanyika katika mambo mbalimbali, mtu akijua kwamba hapa nioni isipokuwa mimi peke yangu, isipokuwa nipo mwenyewe au tupo wenyewe. Kwa hiyo mtu anaamua kufanya ghishi, kufanya hadaa, mtu anaamua kuiba, mtu anaamua kupunguza, mtu anasema uongo, hali ya kuwa ajui kwamba alam ya'lam bi anna Allah yara, hivi ajui kwamba Allah anamuona, anamuona pale anapoongopa, anamuona pale anapofanya hadaa, anamuona pale anavyoapa viapo vya uongo wakati wa kuuza au kununua, anamuona katika hali zote. Anakuona ukiwa nyumbani na familia yako, ukiwa nyumbani na mke wako, ukiwa peke yako, popote, Allah subhanahu wa ta'ala yarak, anakuona. Hivyo yapasa umwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ra'i ghanam, mchungaji mmoja wa mbuzi, tena ni mtumwa, alikuwa jangwani anachunga mbuzi, na Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab, sahaba, alikuwa yeye na rafiki zake wenzake wakiwa wameweka kambi wanakula chakula. Akapita mchungaji na mbuzi wake, akawasalimia. Abdullah ibn Umar akamwambia, taal taakul maana, njoo ule na sisi. Yule mchungaji akasema, mimi nimefunga, ana saim. Akamwambia, katika kazi hii ngumu unayoifanya jangwani kwenye jua kali umefunga? Anambia, nimefunga, siku ni chache, nakimbizana na siku, hatujui tutakufa lini. Abdullah ibn Umar akataka kumjaribu, akamwambia, niuzie mbuzi mmoja. Akamwambia, hawa sio mbuzi wangu, hawa mbuzi wa bwana wangu, mimi nimetumwa tu. Akamwambia, wama asaka yaraka rabbuka, hivi unafikiri atakuonaje hapa huyo bwana wako? Niuzie mbuzi mmoja, kisha mwambie ameliwa na mbwa mwitu. Yule kijana akaachana na Umar, Abdullah ibn Umar wakati huo huo kwa haraka, hali ya kuwa anasema fa aina Allah, fa aina Allah, fa aina Allah. Sasa Mungu yuko wapi? Kama huyu bwana wangu hayupo, aina Allah, Mwenyezi Mungu yuko wapi?
Abdullah ibn Umar maneno yale yalimwathiri sana. Haya maneno yalimwathiri na yeye akawa anayasema, anayarudia rudia, fa aina Allah, fa aina Allah. Naam, aina Allah. Wakati wote unapofikiri kufanya maasi, kumbuka aina Allah, yuko wapi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapotaka kumdhulumu mtu kumbuka aina Allah. Unapochelewesha haki ya mtu kumbuka aina Allah, Allah yuko wapi? Yarani, ananiona, ananisikia. Unaposengenya anakusikia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita katika soko katika mji wa Madina, na huu ni mfano mkubwa kwa wale ambao ni watawala, viongozi, na wale ambao wanakimbilia madaraka, kuyashika madaraka, kwamba ni masuhulia makubwa. Mtume alikuwa akitembea, akaenda sokoni kuangalia hali ya soko ilivyo, jinsi watu wanavyouza na wanavyonunua. Akakuta chakula kinauzwa, unga unauzwa. Akaingiza mikono yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kukagua. Alipotoa mkono wake, nalati asabihu balalan, akakuta mkono umeloa, vidole vyake vimeloa. Kamuuliza yule muuzaji, hii inatoka wapi? Haya maji yanatoka wapi? Faqala, qalat, alikuwa ni mwanamke, asabatuhu samaa ya Rasulullah, asabatuhu samaa ya Rasulullah, mvua ilinyesha, kwa hiyo ilionyesha ikanyeshea si chakula, kwa hiyo si kosa langu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, afala ja'altahu fawqa at-ta'ami kay yarahu an-nasu, kwa nini sasa usiweke hichi chakula kilichoroa juu ili yule anayenunua aone? Mtume akamwambia, man ghashana falaysa minna, man ghashana falaysa minna, yeyote yule ambaye amewahadaa, ametuhadaa sisi, yani Waislamu, falaysa minna, si katika sisi. Wangapi wanawahadaa watu? Akiuza atakwambia kwamba hii bidhaa alikuja mwenzako hapa alitaka kuinunua kwa shilingi 20,000 nikakataa. Kumbe ni Mungu, kumbe ni Mungu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, thalathatun la yukallimuhumullah wala yuzakkihim wala yanzuru ilayhim yawm alqiyama, watu wa aina tatu Allah subhanahu wa ta'ala hatawazungumza nao kabisa, hawataki kabisa watu hao, wala hata watakasa na madhambi yao, wala hata waangalie kwa huruma hata kidogo watu hao. Wa kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almuslim, yule ambaye anarefusha nguo yake. Wa pili almannan, yule ambaye anayetoa sadaka anasimbulia. Watatu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema almunfiqu sil'atahu bilhalif alkadhib, yule ambaye anauza bidhaa yake kwa viapo vya uongo, anaapa viapo vya uongo. Wallahi, alikuja mwenzako hapa akanipa 200,000, wewe toa 210,000, kumbe ni uongo. Hadaa katika biashara, hadaa katika miamala. Lakini hata mtu binadamu, hata binadamu Muislamu akikaa kando peke yake, hayo anayofanya sio anayofanya mbele za watu. Yastakhfuna min Allah wala yastakhfuna min annas, wanajificha na kuogopa, wanajificha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hawajifichi kwa watu. Wanamuogopa, hawamuogopi Allah, wanaogopa watu. Hawamuogopi Allah, lakini wanaogopa watu, wakati Allah huyo yuko pamoja nao wakati wote. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, maisha yetu wakati wote tujue kwamba na tuelewe kwamba Allah yuraqibuna, Allah yuko pamoja nasi, Allah anatuona. Hivyo tumwogope Allah, tusifanye dhulma wala maasi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Salli allahumma ala nabiyyina Muhammadin khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu katika imani, muraqabatullah azza wa jalla, kuwa na hofu na kumchunga Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo kubwa sana. Tunaweza tukaligawa katika nyakati mbili. Hofu ya kwanza, pale unapotaka kufanya jema, unapotaka kuswali, unapotaka kutoa zaka, unapotaka kutoa sadaka, unapotaka kufunga, unapotaka kufanya jambo lolote la kheri, kumbuke Allah subhanahu wa ta'ala kwamba yuko mbele yako. Na hii ni daraja kubwa sana, al-ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Fikie daraja hiyo kwamba unataka kufanya ibada, unawaza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa ananiona na si watu, si watu, ni Allah. Unafikiri ile thawabu aliyoandaa, yale malipo aliyoandaa kukupa wewe, ufikirii malipo ya watu kwamba watanisifu, watanijua, nitaeleweka, nitafahamika, hivyo baadaye nikitaka uongozi nitakubalika. La, antaabudu Allah kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Fikie hali kwamba unapofanya ibada wewe unamuwaza Allah peke yake, hauwazi jambo lingine, hauwazi sifa, hauwazi kwamba utapewa zawadi au kadha au kadha au kadha. Hili ni jambo kubwa sana. Ifikie wakati huo, basi utatekeleza ibada yako vizuri na kwa ukamilifu. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatutaka kwamba tukija kuswali, anasema wasalli salata muwaddi, swali sala kama vile mtu anaaga kwamba akishatoa salamu basi hatarejea tena. Salata muwaddi, sala ya mtu anayeaga. Kwa nini wakati wote anamwaza Allah subhanahu wa ta'ala? Anakuwa katika unyenyekevu wa hali ya juu, awazi biashara zake, awazi hicho alichokiacha huko, anawaza akhira, mbele yake ipo akhira, mbele yake kuna thawabu nyingi. Haoni kwamba amechelewa, la, anaona kwamba niko mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, nataka kile alichoniandalia Allah subhanahu wa ta'ala. Hali ya pili, wakati mtu anapotaka kufanya maasi, hapo kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala, mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, elewa kwamba Allah ananiona. Ndiyo maana huyu binti Jaria alisema, idha kana Umaru la yarana fa rabbu Umara yarana, ikiwa Umar hatutuona kwa kosa hili tunalofanya, lakini Mola wake anatuona, Mola wake anatuona. Ikawa ni sababu iliyomzuia yeye kutofanya maasi, kutofanya dhambi. Kwa hiyo unapotaka kufanya jambo baya, basi kumbuka kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuona. Bwana mmoja Alitaka kufanya zinaa na mwanamke mmoja huko wakati wa nyuma, akapata fursa, akamwambia hapa tulipo hatuoni yeyote, tuko peke yetu na hizi nyota tu basi unazoziona angani, basi hakuna kingine. Yule mama mcha Mungu akamwambia la, haiwezekani. Sasa huyu Mola wa hizi nyota yuko wapi? Aina alladhi kawkaba, aina alladhi kawkabaha, yuko wapi yule aliyefanya hizi nyota ziangae? Yuko ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo hapo yule mwanaume akakata kila kitu. Kitaka kufanya maasi, kumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana tumetakiwa wakati wote tumtaje Allah, wadhakirina Allah kathiran wadhakirat, wakati wote tumtaje Allah sana. Tukimtaja Allah sana, yale madhambi yale ambayo mengi tunayafanya kwa kumsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi tutaepuka. Ndugu zangu katika imani, muraqabatullah fi sirri wal alani, kumchunga Allah na kujua kwamba uangalizi wa Allah na kuona ukiwa siri au ukiwa wazi ni jambo kubwa sana, na ni kinga ambayo itakukinga na kufanya maasi, na itakufanya ukifanya ibada ufanye ibada kwa azma kubwa na hima kubwa na unyenyekevu wa hali ya juu. Allahumma aiz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da'aka a'da'a din birahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim ya hayyu ya qayyum. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ishfina washfi mardana jami'an ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram waqdi duyunana ya hayyu ya qayyum birahmatika ya arhamar rahimin wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa aqimis salat.